Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tupo darasa la tatu, darsu thalith. Hapa tutazungumzia ismu nakira na ismu almarifa. Ismu nakira kwenye kitabu hawajaandika ismu nakira na ismu almarifa, lakini ni nyongeza kwenu kwa wanafunzi ili muelewe. Ismu nakira maana yake ni nini? Ismu nakira huwa alladhi yadullu ala ghairi muayyanin, kwa maana ni jina ambalo linajulisha juu ya jambo ambalo au juu ya kitu ambacho sio maalum, sio specific. Lakini ismu almaarifa huwa alladhi yadullu ala muayyanin, ni jina ambalo linajulisha juu ya kitu ambacho ni maalum, kitu ambacho ni specific, kitu ambacho ni unique, yani kimewekewa umaalum kwa kitu hicho tu peke yake. Na utofauti wake kwa dhahiri utaona kwamba ismu nakira haina alif na lam, lakini ismu maarifa ina alif na lam. Kwa uelewa zaidi, tuje kwenye mifano. Ismu nakira tumesema kwamba haina alif na lam. Kwa mfano tukisema hii baitun, baitun ni nyumba, lakini hii ni ismu nakira sababu mwanzoni hapa hamna alif na lam, na ismu nakira tulisema kwamba inajulisha juu ya jambo ambalo sio maalum. Mtu akisema baitun anamaanisha kwamba ni nyumba yoyote ile, lakini ukisema albaitu, hii sasa imekuwa ni ismu maarifa. Sababu gani? Kuwepo kwa alif na lam hizi za mwanzo, albaitu, hiyo ndio imekuwa ismu maarifa. Yani hiyo alif na lam za mwanzoni imefanya baitun kuwa ismu maarifa, kwa maana inajulisha juu ya kitu ambacho ni maalum. Kwa maana albaitun, nyumba hii, yani nyumba ambayo mwenyewe pia unaifahamu na unaweza ukamwonyeshea mtu. Tukija kwenye kitabun, hapa ni kitabu chochote sababu ni ismu nakira. Alkitabu, hapa ni kitabu ambacho ni maalum na kifahamu. Naam. Tukija kwenye qalamun, ndo vile vile kalamu, alqalamu, kalamu maalum. Jamalun, ngamia, aljamalu. Pia tukija alqalamu maksurun, kalamu imevunjika, lakini kalamu hii ni kalamu ambayo unaifahamu. Kalamu imma ni ya kwako au ni rafiki yako, lakini ni maalum unaifahamu kwa kuwepo na alif na lam mwanzoni, ambayo hapa imefanywa kuwa ni ismu maarifa. Alqalamu maksurun, kalamu imevunjika. Albabu maftuhun, mlango upo wazi. Alwaladu jalisun, mvulana amekaa. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu imesimama. Tukija katika mifano mingine, mifano hii 10. Alkitabu jadidun, kitabu ni kipya. Walqalamu qadimun, na kalamu ni ya zamani. Alhimaru saghirun walhisanu kabirun, punda ni mdogo na farasi ni mkubwa. Alkursiyu maksurun, kiti kimevunjika. Almindilu wasikhun, kitambaa ni kichafu. Almau baridun, maji ni ya baridi. Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Albaitu qaribun, nyumba ipo karibu. Walmasjidu baidun, na msikiti upo mbali. Alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Walwaraqu khafifatun, na karatasi ni nyepesi. Hili neno lionekani, lakini nilisoma kitabu muda mrefu, nikumbuka hii ni khafifatun, ni nyepesi. Allabanu harun, maziwa ni ya moto. Alqamisu nadhifun, kanzu ni safi. Tamarin, mazoezi. Zoezi la kwanza nasema iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimat, soma na uandike pamoja na uweke alama katika mwisho wa hayo maneno, kwa maana uweke alama katika hizi maneno. Kwa maana hii ili zoezi mtalifanya ni kusoma tu masjidun pamoja na kuweka zile dhamma, dhammatain, almasjidu, Almau, mau, na nyingine pia mtamalizia. Zoezi la pili, iqra waktub, soma na uandike. Basi ya kwanza nasema almaktabu maksurun, meza imevunjika. Almudarrisu jadidun, mwalimu ni mpya. Alqamisu wasikhun, kanzu ni chafu. Allabanu baridun, maziwa ni ya baridi. Almasjidu maftuhun, msikiti uko wazi. Alhajaru kabirun, jiwe ni kubwa. Allabanu baridun, maziwa na baridi. Walmau harun, na maji ni ya moto. Alimamu jalisun, imamu amekaa. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu amesimama. Alqamaru baidun, mwezi uko mbali. Almindilu nadhifun, kitambaa ni kisafi. Zoezi la tatu, imla alfiraghu fima yali biwad'i alkalimat almunasaba min alkalimat altaliya, kwa maana jaza sehemu zilizokuwa wazi kwa kuweka maneno yanayohitajika au maneno husika. Min alkalimati taliya, miongoni mwa maneno yafuatayo. Kwa maana umpa maneno haya: jamilun, nzuri; wasikhun, chafu; maftuhun, wazi; harun, ya moto; thaqilun, nzito; khafifun, nyepesi. Na pia ukapewa hizi sentensi na sehemu ambazo ziko wazi, kwa maana utakuwa ujaze hapa, ujaze hapa. Sentensi ya kwanza, alhajar, jiwe. Jiwe ni zito, kwa alhajaru thaqilun, jiwe ni zito, tuweke hapa thaqilun. Albabu, mlango. Mlango uko wazi, sababu tuliona hapa kuna maftuhun, kwa albabu maftuhun, mlango uko wazi. Alqamaru, mwezi. Mwezi tunaweka nini hapa? Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Alwaraq, karatasi. Alwaraq khafifun, karatasi ni nyepesi. Almindil, kitambaa. Almindil wasikhun, almindil wasikhun, kitambaa ni kichafu. Allabanun, maziwa. Allabanun harun, maziwa ni ya moto. Swali la nne, imla alfaraghu fima yali biwad'i kalimatun munasaba, jaza sehemu zilizokuwa wazi kwa kuweka neno husika. Naam, ili zoezi mtalifanya kwa sababu ni mazoezi yale yale, sema tu yanajirudia ili kupata uzoefu wa kufahamu Kiarabu na kuclaim maneno ya Kiarabu pamoja na maana zake. Alkalimatul jadida, maneno mapya. Sasa hapa nimeweka maneno mapya ambayo yametumika katika hili darasa ambayo hayakutumika katika darasa nyingine yoyote ya huko nyuma. Alqamaru, mwezi. Jadidun, nzuri. Lengo la hapa kuweka maneno mapya kwa maana unakuwa unayapitia na pia unakuwa unayakariri na kuelewa maana yake. Qadimun, ya zamani. Wasikhun, chafu. Nadhifun, safi. Harun, ya moto. Baridun, ya baridi. Saghirun, mdogo. Kabirun, mkubwa. Maftuhun, wazi. Maksurun, imevunjika. Thaqilun, nzito. Khafifun, nyepesi. Jamilun, nzuri. Waqifun, amesimama. Jalisun, amekaa, au jalisun, kukaa. Tunaona pia wameweka ismu nakira na ismu almaarifa. Najmun, nyota. Annajmu ni nyota maalum, nyota ambayo unaifahamu. Rajulun, mwanamume. Arrajul pia hapa ni mwanamume ambaye unamfahamu maalum. Dikun, kuku. Huu ni jogoo, sababu kuku jike wa Kiarabu anaitwa ad-dajjajatu au dajjajatu, kwa maana kuku jike yoyote. Ad-dajjajatu, kuku jike ambaye ni maalum unamfahamu. Ukija kwa kuku dume au jogoo, dikun yoyote, ad-diku ni yule ambaye unamfahamu. Talibun, mwanafunzi wa kiume. Atalibu, mwanafunzi wa kiume maalum ambaye unamfahamu. Sentensi ya kwanza, an-najmu ba'idun, nyota iko mbali. Arrajulu waqifun, Mwanamume amesimama. Asukkaru hulwun, sukari ni tamu. Atalibu maridhun, mwanafunzi ni mgonjwa. Diku jamilun, jogoo ni mzuri. Daftaru jadidun, daftari ni jipya. Attajiru ghaniyun, mfanyabiashara ni tajiri. Addukanu maftuhun, duka liko wazi. Alwaladu faqirun, mvulana fakiri. Atufahu ladhidhun, epo tamu au lenye ladha. Atabibu tawilun, daktari ni mrefu. Walmaridhu qasirun, na mgonjwa ni mfupi. Tamarin, zoezi mengine haya. La kwanza nasema iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimati, soma na uandike pamoja na kuweka alama mwishoni mwa hayo maneno. Utasoma haya maneno pamoja na alama zake, fatha, kasra, dhamma utaziweka. Swali la pili, imra alfiragh fima yali biwadhi kalimatin munasaba, jaza sehemu ambazo zilikuwa wazi kwa kuweka neno husika. Yesh ghaniyun, tajiri. Tuweke yale maneno ambayo tumeyatumia huko. Kwa mfano kule tulitumia tajiru, mfanyabiashara. Kwa hiyo tajiru ghaniyu, mfanyabiashara tajiri. Hapa pia dash hulwun, tamu. Kule tulitumia asukaru hulwun. Pia maridhun, anaweza akawa ni mtu au mnyama. Adiku maridhun, jogoo ni mgonjwa. Kwa vyovyote vile ambavyo utakavyojaza, lakini ilete maana. Zoezi la tatu, ikhtar kalimatan min alqaimati ba tunasibu alkalimati allati fi alqaimati alif. Kwa maana hapa unamechisha maneno ambayo yapo katika hii kolam ya alif na hii kolam ya baun, unamechisha huku na huku, lakini utamechisha maneno ambayo yanatoa maana, inatoa sentensi yenye maana. Atalibu, mwanafunzi wa kiume. Hapo tunaona kuna ladhidhun, tamu, ndani, surun, imevunjika ndani, thaqilun, nzito. Hii pia inaenda, lakini tutumie yale maneno ambayo au tutengeneze sentensi ambazo tumeshazitumia huko nyuma. Talibu maridhun, mwanafunzi wa kiume ni mgonjwa. Sawa. Ad-dukkanu, duka, maftuhun, iko wazi. Atufah, apple, ladhidhun, ni tamu. Almau, maji, harun, ya moto. Alhajaru, jiwe, thaqilun, ni zito. Alqalam, kalamu, maksurun, imevunjika. Alkalimatu aljadida, maneno mapya ambayo yametumika hapa, kuna hulwun, maridhun, dukkan, ghaniyun, tawilun, faqirun, qasirun, tufah. Kwa ndo maneno mapya ambayo yametumika katika darasa ya juu hapo kidogo. Maneno mapya ambayo yametumika: hulwun, tamu, maridhun ni mgonjwa, dukani dukani, ghaniyun tajiri, tawilun ni mrefu, faqirun faqiri, qasirun ni mdogo, tufah apple. Naam, kwa hii ndo darasa ya leo, lakini tutaendelea siku nyingine insha Allah. Kwa muhimu ni kupitia darasa ambayo inatoka siku hiyo kwa uzuri na kwa utulivu. Barakallahu fikum. Na Allah ajalie wanafunzi muwe na uelewa mpana na muwe na hamasa kujua lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ni lugha nyepesi sana, sema tu watu wanaiogopa. Wengine wanasema lugha ya Kiarabu ni kama michoro, lakini sio mchoro, hizi ni herufi. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.